Kiufupi, leo ni sikukuu ndani ya Kagera, kwa maana kwamba ni moja kati ya matukio makubwa ambayo unaweza ukayapata ndani ya mkoa wa Kagera. Tukio la kipekee ambalo yeyote anayekuja anakula, hamna kadi ya mwaliko. Ni moja kati ya matukio makubwa ambayo klabu ya Yanga imekuwa ikiandaa. Tulikuwa na utaratibu wa kuandaa supu katika mkoa wa Dar es Salaam kwa maana ya makao makuu. Tukafanya katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Sasa tukasema kunayo haja ya neema hii na furaha hii tukashare na mashabiki wa maeneo mengine. Tunashukuru wanachama na viongozi wa matawi wa mkoa wa Kagera wameridhia na wameweza kulifanya hivyo. Kwa hiyo Kagera halipatikani ziwa peke yake, hata supu inapatikana, na supu hii inapatikana kwa mashabiki wa Yanga. Ingawa najua kuna makolo nimewaona vile vile na wenyewe wamekuja kupata supu, na nimewaona wameingia hapo wamekuja kupata supu, kwa sababu timu yao haiwajali, timu yao haiwajali, haiwezi kuandaa matukio ya namna hii.
Ah, umeona? Basi sijaona jezi ya Simba pale. Eh.
Kwa hiyo kimsingi tunawakaribisha sana mashabiki wa Yanga ambao wako maeneo ya karibu, wanaweza kufika eneo hili kwa lengo la kuja kupata supu. Lakini taarifa kubwa ambayo ninayo kwa mashabiki wa Yanga popote pale alipo ndani ya Kagera ni kwamba majira saa 6 kamili klabu ya Yanga inatua katika uwanja wa ndege hapa Bukoba. Kwa hiyo tungependa kuwasisitiza na kuwasihi, najua wapo wakati napita airport pale, kwa sababu nimekaa maeneo ya airport, nimekuta mashabiki wengi wamejitokeza wanaisubiri. Hii ni saa 4 kamili, mashabiki wamejitokeza pale airport kwa lengo la kusubiri timu, kwa lengo la kuipokea timu. Kwa hiyo naamini baada ya kumaliza supu hapa tutakuwa tunapata nguvu ya kwenda kuipokea timu pale maeneo ya uwanja wa ndege, na baada ya hapo majira saa 8 kamili tutarejea hapa. Viongozi wa matawi pamoja na wanachama wa klabu ya Yanga watajitokeza kwa lengo la kuja kufanya mkutano wao kwa lengo la kujadili mambo yao ya msingi kuelekea mechi inayokuja na kuelekea msimu huu mpya ambao unaenda kuandaa. Kumbuka zoezi la usajili wa wanachama linaendelea. Kwa hiyo tunaamini viongozi wa matawi wamejiandaa kuhakikisha kwamba wanachama wengi watajisajili.
Na pengine ili hapa linawasogeza kiasi gani karibu na mashabiki? Naona mnaona mkiendelea kuwa na matukio mengi zaidi. Pengine hii inawasaidiaje kwenye audience engagement?
Unapowaambia mashabiki mnapaswa kuwa wanachama, lazima kuwe na kila sababu ya wao kuona kwamba tunaona umuhimu kwao. Na moja kati ya matukio ambayo tumekuwa tukiyafanya ni pamoja na hizi fan engagement ambayo ni pamoja na kupata supu, chapati. Hivi supu kea mnasemaje?
Ah, si hatujui wapo.
Hamjui.
Eh.
Kwa hiyo tumeona kuna umuhimu wa kushirikiana na mashabiki wetu popote pale tunapokuwa tunakwenda. Tumekuwa tukifanya matukio ya charity kwa maana kurudisha kwa jamii kila mahala ambapo tumekuwa tukienda kwa ajili ya kucheza michezo yetu. Tumekuwa tukiamini ya kwamba charity ambazo tumekuwa tukizifanya vile vile ni baraka kuelekea michezo husika ambayo tumekwenda kucheza katika mkoa husika. Kwa hiyo hata hili la supu vile vile ni sehemu ya furaha, ni sehemu ya kujoin na mashabiki wako. Baada ya supu tunafanya kikao, kwa hiyo unawaita pamoja, tunajadiliana tufanye nini kuelekea msimu unaokuja. Kwa hii inaongeza pia mahusiano baina ya viongozi pamoja na wanachama wetu. Tumeona kuna umuhimu na kuongeza utaratibu huu kwa maana ya kwamba klabu ya Yanga sio klabu ya Dar es Salaam peke yake, ni klabu ya maeneo mbalimbali. Na ndio maana kama uliwahi kufuatilia hata wakati ambao tumekuwa tukikwenda kupokea mataji yetu, tuliwahi kufanya hivyo Mbeya, kwa maana kwamba tungeweza tukaomba kombe tukabidhiwe Dar es Salaam ambapo ndio makao yetu tulipo. Lakini tumekuwa tukijaribu kusambaza furaha hii au tone hili la upendo kwa mashabiki wa maeneo mbalimbali. Ndio maana umeweza kuona leo hii tumeleta tone hili la upendo katika mkoa wa Kagera. Kwa hiyo itakuwa ni zoezi endelevu. Kuna wakati tumekuwa tukipeleka makombe, tulipeleka makombe Mbeya, tukapeleka kombe Morogoro, tukapeleka kombe Kaskazini. Kwa hiyo tumeandaa utaratibu wa kuhakikisha kwamba tunajumuika na mashabiki wetu popote pale wanapokuwa. Sio Dar es Salaam peke yake, kwa sababu klabu hii sio ya watu Dar es Salaam peke yake, ni klabu ya Tanzania nzima. Na sisi tu Tanzania tuna mpango kuanza kuvuka hata nje ya mipaka ya Tanzania, kwenda maeneo ya Burundi, kwenda Rwanda, kwenda Kenya, kwa sababu hata hivyo tumekuwa ndo klabu pekee Tanzania ambayo ina matawi nje ya mipaka Tanzania.